Hamadi.
Na mtazamaji, hujambo popote ulipo, ni furaha na fahari yangu kukutana nawe tena mwaka huu ndani ya Nipashe, nikitumai kwamba kila kitu kiko shwari. Karibu basi tukupashe, kwani kuna mengi tu ambayo tumekuandalia kutoka maeneo tofauti, yakiwemo makala yetu ya Mwanamke Bomba. Lakini kwanza tunaanza na yaliyomo.
For this approach will enable us as the Commission to meet our constitutional obligations on boundary reviews by helping us to advance our preparatory work while also monitoring the outcomes of the litigation processes.
IEBC sasa yasema kuchelewa kwa uratibu wa mipaka huenda kukachelewesha uchaguzi mkuu mwaka ujao.
Tukisema tupatie kila jamii nafasi, kuna wale watalipa zaidi ya mbili maana wako na uwezo, na kuna wale hawana uwezo wanaweza tu kulipia mtoto mmoja.
Umoja wa jamii ya Wamasai kaunti ya Kajiado wasaidia kufanikisha ndoto za wanafunzi wasiojiweza.
Tabu ya hizi watoto hata wakipata pia wanabeba wanakimbia nayo ni kama wanasoma.
Nyani wasumbufu walazimu wakazi wa Kingli huko Kisumu kuwakamata na kuwasalimisha kwa shirika la KWS.
Mimi ningeambia wamama waache kuogopa namba, bora tu wakuwe na nidhamu na wakuwe na structures, wataenda mbali.
Na makala ya Mwanamke Bomba yanarejea hii leo tukiangazia manufaa ya chama cha kina mama huko Kiambu. Naam, shukran sana kwa kuchagua taarifa zetu. Karibu basi tukupashe nikiwa na mwenzangu upande wa pili Liz Otieno. Na hii leo tunaanza Nipashe na taarifa kwamba uratibu wa mipaka humu nchini unaofaa kuandaliwa kabla uchaguzi mkuu kisheria unazidi kuipiga chenga tume ya IEBC kutokana na changamoto za kisheria. Mwenyekiti wa tume hiyo Erastus Ethekon amesema utata kuhusu sensa umetatiza kufanyika kwa shughuli hiyo huku kesi ikiendelea. Aliongeza kwamba uratibu wa mipaka utafanywa kwa awamu japo hakuna maeneo bunge yatakayoongezwa. Mwanahabari wetu Seth Olale anaripoti kamili.
Tume ya uchaguzi IEBC imesema kwamba uratibu wa mipaka nchini uliofaa kukamilika mwezi Julai mwaka huu kisheria unakumbwa na changamoto za kisheria.
We have challenges in terms of meeting those constitutional timelines, and I've explained the factors that led to that. The absence of the commissioners to undertake the policy decisions and oversight around the boundary review.
Kwa hiyo tume hiyo imetangaza kwamba itafanya uratibu wa mipaka kwa awamu.
And therefore this approach will enable us as the Commission to meet our constitutional obligations on boundary reviews by helping us to advance our preparatory work while also monitoring the outcomes of the litigation processes that are currently pending before court.
Aidha, maandalizi ya uchaguzi mkuu wa 2027 yanakumbwa na changamoto za ukosefu wa ripoti kamili ya sensa. Kesi kuhusu ripoti ya sensa ya mwaka 2019 ingali inaendelea mahakamani.
The 2019 census is a matter that is in court, and yet the Commission requires that data for us to publish what is called a preliminary report of boundary delimitation and for us to publish a notice of intention to delimit electoral boundaries. And in the absence of that data, in the absence of that report, then we shall not, we cannot be, our hands are tied and we cannot progress.
Mbali na changamoto hizo, tume hiyo inapungukiwa na shilingi bilioni 20 za kuandaa uchaguzi mkuu wa mwaka 2027. Aidha, umoja wa upinzani vilevile umeelezea wasiwasi kuhusu maandalizi ya uchaguzi mkuu ujao.
We welcome the United Opposition, our senior leaders in the United Opposition, and we look forward to having that constructive and fruitful engagement with them.
Licha ya changamoto, tume ya uchaguzi IEBC imesema kwamba itaandaa uchaguzi wa huru na haki ifikapo mwaka 2027. Seth Olale, runinga ya Citizen katika kaunti ya Nairobi.
Kwingineko tunaarifiwa kwamba wanafunzi kutoka familia maskini kaunti ya Kajiado wako tayari kujiunga na gredi ya 10 baada ya harambee iliyoandaliwa na jamii kukamilika. Harambee hiyo ambayo imefanywa kwa miaka 8 sasa imekusanya shilingi milioni 17. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Brenda Wanga, mamia ya familia katika kaunti hiyo sasa wanaweza kushusha pumzi kwani watoto wao wataendelea kukata kiu ya elimu.
Ni mchango wa aina yake. Jamii hii ya Maasai ya ukoo wa Elmogesen imekusanyika katika shughuli muhimu itakayobadilisha maisha ya usoni ya watoto wao na jamii kwa jumla. Mmoja baada ya mwingine wanatoa walichonacho. Papo hapo haba na haba inajaza kikapu cha fedha na matumaini ya wazazi na wanafunzi 460 ambao wangekosa nafasi ya kuendeleza masomo.
Harambee ya Nabolor Mogeseni walisema watapatia kila jamii nafasi moja, maana tukisema tupatie kila jamii nafasi, kuna wale watalipa zaidi ya mbili, maana wako na uwezo, na kuna wale hawana uwezo, wanaweza tu kulipia mtoto mmoja.
Kwa muda mrefu hali ya masomo katika jamii hii imekuwa duni, hali ambayo imelazimu jamii kutafuta mbinu ya kuibadilisha ili kuhakikisha kwamba watoto wanajiunga shule na kumaliza masomo yao bila kuhangaishwa na ukosefu wa karo.
Sasa kwa hao watoto wa grade 10 wanahitaji kwenda shule, wala hatujapata chochote wa kupeleka, school fees hatujapata.
Ningeomba hiyo basari ya community endelee ndio niweze kusoma.
Mpango huu wa kufadhili elimu unafanywa katika mikakati inayoanza mapema.
Tunahakikisha kwamba wakati watoto wanafunzi wako tayari wanataka kwenda kwa tuseme wala wanamaliza grade 9 ndio wakati wanaenda grade 10, tunahakikisha kwamba tunakusanya hawa wazazi wote, tunaambia waweke pesa katika account fulani which is a consolidated account.
Kila familia lazima ichange kiasi fulani cha pesa kwa kitita kulingana na uwezo wao wa kifedha. Kiwango kinachotolewa kwa harambee ni cha kujaza kikapu kusimamia mahitaji mengine ya shule. Mpango ambao umehakikisha kuwa hakuna anayeachwa nyuma.
Tangu tumeanzisha hii, tumeona matokeo mzuri. Tumeona sasa kiwango ya masomo katika hii jamii imeenda juu.
Wale waliofaidi mpango huu miaka ya nyuma nao hurejea na kuwawezesha wadogo wao.
Najua jambo muhimu ya kufanya leo ni mambo ya kuchangia mambo ya elimu, lakini pia tunapata nafasi ya kujielimisha sisi wenyewe. Wengi wetu tushamaliza masomo, lakini elimu haishi.
Mchango wa mwaka huu umechangisha angalau shilingi milioni 17, kiasi ambacho kitawawezesha Koikai na wenzake kujiunga na gredi ya 10, huku wanafunzi wengine pia wakinufaika. Brenda Wanga, Runinga ya Citizen.
Na mbali na hayo, tunaarifiwa kwamba huenda zaidi ya nusu ya wabunge ambao wanahudumu kwa sasa wakakosa kuchaguliwa tena katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao. Spika wa Bunge la Kitaifa Moses Wetangula amesema ripoti ya hivi punde imeeleza kwamba asilimia 56 ya wabunge hukosa kuchaguliwa kwa muhula wa pili mfululizo. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Emmanuel To, Wetangula amewarai wabunge kujikakamua zaidi, bunge likitarajiwa kurejelea vikao vyake mwezi ujao.
Akizungumza katika kongamano kuu la mwaka 2026 la wabunge wa bunge la kitaifa eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru, spika wa bunge la kitaifa Moses Wetangula aliweka paruanja ripoti ya hivi punde inayoeleza mwenendo wa chaguzi nchini Kenya inayoonyesha kwamba zaidi ya nusu ya wabunge wanaochaguliwa huonea paa jengo la bunge kila baada ya miaka 5.
Yesterday I was chairing a committee on pensions, and an actuarial report shows that on the average, our attrition rate is 56%. So as we sit here, at least 56% will not see the inside of Parliament next Parliament.
Hii ikimaanisha kwamba kati ya wabunge 349 wa bunge la kitaifa, takriban 195 huenda wakalambishwa sakafu katika uchaguzi mkuu wa mwaka ujao.
And we want to make sure that there must be life and good life after you leave Parliament, so that you can be covered health-wise.
Wetangula aliyewarai wabunge hao kujiandaa kwa uwezekano wa kukosa kurejea bungeni, akionya kwamba wanaolaza damu watapigwa shoka na wapiga kura.
We have had 4 pension amendment bills. We want to encourage you to give it priority.
As a house, we must be there to offer meaningful oversight, ensure that whatever monies come from the privatization process are utilized in a manner that creates impact for our people.
I want to say that it is a welcome relief, Mr. Speaker, because you know the sun is really hot out there. So when you bring us here, at least we cool the tempers just before we can start off the work of the year.
Haya yanajiri huku maandalizi ya kivumbi cha mwaka ujao yakipamba moto, vyama 32 vikianza mikakati ya kusajiliwa kwa makabiliano ya mwaka ujao. Huku wabunge wakijiandaa kwa ajili ya vikao vya bunge vinavyotarajiwa kurejea baada ya majuma mawili kutoka sasa, tumbo joto kuhusu uchaguzi mkuu wa mwaka 2027 iliendelea kutawala, huku wabunge hao sasa wakikabiliwa na kibarua kigumu cha kuhakikisha kwamba hawalazi damu ndani ya bunge wanapoendelea na shughuli zao za kisheria. Emmanuel Toro, runinga ya Citizen kutoka eneo la Naivasha, kaunti ya Nakuru.
Na tukigeukia mizani ya haki ni kwamba familia moja katika kaunti ya Makueni inataka majibu ya kifo cha ndugu yao mwenye umri wa miaka 28 ambaye wanadai alipigwa na kujeruhiwa na polisi alipokuwa katika kituo cha polisi. Familia hiyo inasema marehemu alikuwa hajitambui alipoachiliwa kutoka kituo cha polisi cha Nunguni na baadaye alifariki kutokana na majeraha ya kichwa. Ode Francis anaarifu, huku tume ya usimamizi wa huduma za polisi ikiendelea na uchunguzi.
Familia hii katika kijiji cha Tusuini, Kilungu, kaunti ya Makueni inaomboleza kufuatia kifo cha Moses Maingi. Ndugu yao wanaidai alikuwa na afya njema na mwenye maisha ya furaha kabla ya kukamatwa na polisi wiki 3 zilizopita. Inaripotiwa kuwa Moses alikamatwa na kuwekwa ndani baada ya mmiliki wa baa moja eneo hili kumshtaki kwa kuchochea fujo na kuachilia wateja kutoka baa bila kulipa. Mmiliki huyo wa baa anasemekana kudai fidia ya shilingi 20,000, fedha ambazo familia inasema haikuweza kuzipata. Baadaye aliachiliwa kwa masharti ya kuripoti tena kituoni, lakini katika hali ya kusikitisha, ndugu yake mkubwa anadai alimkuta Moses akiwa hajitambui katika eneo la kuripoti kituoni. Hakuna majibu yaliyotolewa kuhusu hali yake na polisi walidai alikuwa mlevi.
Nilimkuta kwa ombi akilalishwa hapo, nikamwamsha, nikamuita, hakuitika, nikamweka kwa motorbike kwa sababu ilikuwa inasemekana ni ulevi. Nikamletea mamu hapa nyumbani. Asubuhi nikapikia mamu, nikamuuliza ilienda hii, akaniambia kijana bado kuamka.
Saa chache baada ya kufikishwa nyumbani, Moses hakuwa anazungumza wala kula. Alipelekwa hospitali ya kaunti ndogo ya Kilungu na baadaye hospitali ya Machakos Level 5 ambapo hali yake iliendelea kuzorota. Moses baadaye alihamishwa katika hospitali binafsi, lakini pamoja na juhudi za kuokoa maisha yake, hali yake iliendelea kuzorota na hatimaye akafariki.
Mwendo wa saa 6 na 44 kijana akaaka. Kijana anaonekana amepigwa kichwa kwa sababu haongei.
Tume huru ya usimamizi wa polisi IPOA imeanzisha uchunguzi na baadhi ya watu tayari wameanza kutoa maelezo yao.
Mimi nasema hivi, kijana kama kijana alishikwa akiwa kwa klabu, akapelekwa polisi, akipelekwa alikuwa mzima, akarudi akiwa ameumizwa. Nauliza polisi walifanyia kijana wetu nini?
Wakati mwili wa Moses Maingi ukiwa umehifadhiwa katika chumba cha kuhifadhia maiti cha hospitali ya kaunti ndogo ya Kilungu ukisubiri uchunguzi wa maiti, familia inataka majibu na haki. Ode Francis, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Wakazi wa kijiji cha Akingli, kaunti ya Kisumu sasa wameamua kusafirisha nyani hadi katika afisi za KWS baada ya idadi ya wanyama hao kuongezeka. Mazao shambani yameharibiwa huku nyani hao sasa wakianza kuvamia watu. Hata hivyo, idara ya KWS imetoa onyo kwa wakazi dhidi ya kutangamana na nyani hao ambao wanaweza kusambaza magonjwa hatari kwa binadamu. Mwanahabari wetu Laura Otieno alizuru kijiji hicho na kuandaa taarifa inayofuata sasa.
Katika kijiji cha Akingli, kaunti ya Kisumu, Nicanor Bodo yupo kazini. Mtego huu ukiwa na nyani wawili wadogo waliokamatwa Jumatatu usiku.
Makovu ya mazao yaliyoharibiwa bado yametapakaa hapa. Hiki kikiwa ni kionjo tu cha uharibifu uliofanywa na wanyama hawa.
Mbegu yenye niliweka kwa nyumba zimeharibu, nikiwachia watoto chakula wanaribu, wanachukua wanaenda nayo. Vitabu ya hizi watoto hata wakipata pia wanabeba wanakimbia nayo, ni kama wanasoma. Hizi ni Gen Z ama hizi ni akina nani? Sasa nani anadumu? Mimi anadumia mimi.
Hiyo bibi nasumbua mimi kila siku kila siku. Saidia kabisa. Eh? Okwa puro kwa puro. Eh? Siku pulu. Kwa hii maembe bibi nawacha hii kidogo kidogo tu, naenda nitafuta mogo.
Baadhi ya wakazi pia wanauguza majeraha baada ya kuvamiwa na nyani hao.
Inafika kilele inavweka. Unasikia tu juu ya maembe kama bimi inafanya tu buhu buhu, inavweka tu hivyo. Sasa lazima nivae long, navaa top, navaa kofia. Ukisaweka kofia hivi, bimi akiona mimi kama nachukua mawe hivi, narusa, bimi nakimbia, anajua mimi ni boy.
Hata hivyo, idara ya wanyamapori imetoa onyo kwa wakazi dhidi ya kutangamana moja kwa moja na nyani hao. Msimamizi wa KWS kaunti ya Kisumu akisema kuwa watafanya kikao na wakazi wa Akingli ili kuwahamasisha kuhusu kanuni za kukabiliana na wanyamapori wakiwemo nyani na tumbili.
Mnyama ni hatari sana, anaweza muumiza, na hawa wanyama wanakuwaga na magonjwa ingine baya sana, na tungependa mwananchi aumizwe, na ni sisi tulienda tukaweka mtego vile tu tuliweka. Tunaomba wakati ule itashika tuitwe tukuje tushukue na tulete.
Nyani wawili waliokamatwa walikabidhiwa maafisa wa KWS kaunti ya Kisumu.
Mimi nasikia njaa please. Eh?
Huku wakazi wa Akingli wakisubiri kuona iwapo idara hiyo itawajibika na kutatua kero la nyani kijijini humo. Laura Otieno, Runinga ya Citizen.
Na kwingineko tunaarifiwa kwamba mahakama imewaelekeza wahusika katika mgogoro wa muda mrefu wa udhibiti wa kampuni ya Direct Line Assurance kufikia makubaliano kuhusu ni maombi yapi kati ya mengi yaliyowasilishwa yatajumuishwa. Jaji Francis Gikonyo amesema hii itasaidia kesi hiyo kuelekezwa katika masala ya msingi ya uongozi na umiliki wa hisa. Akizungumza wakati wa kutajwa kwa ombi la kupuuza mahakama dhidi ya mwenyekiti wa Royal Credit Limited Dr. SK Macharia, Jaji Gikonyo alisema maombi mengi yamekuwa yakichelewesha kesi ambayo ilipaswa kuwa tayari imekamilika. Mwanahabari wetu Ben Kirui ana taarifa hiyo kwa kina.
Mwenyekiti wa Royal Credit Limited Daktari SK Macharia aliwasili katika mahakama ya Milimani saa 3 asubuhi Jumanne kwa ajili ya kutajwa kwa ombi la kupuuza mahakama lililowasilishwa dhidi yake na mlalamishi. Wakati wa kusikilizwa kwa ombi la kudharau mahakama, Jaji wa Mahakama Kuu Francis Gikonyo aliwaelekeza wahusika kurahisisha mwenendo wa kesi kwa kufikia makubaliano ya kuachana na baadhi ya maombi mengi yaliyoko mahakamani na badala yake kuangazia masuala ya msingi ya umiliki wa hisa na uongozi wa kampuni.
Find the way out, a pragmatic approach so that you get fairness, okay.
Speedy hearing.
Speedy hearing.
Jaji Gikonyo alibainisha kuwa suala hilo limezidi kuwa tata, huku wanahisa wakubwa na wadogo wakiwasilisha maombi na pingamizi nyingi za awali, hali ambayo anasema imekuwa ikichelewesha kesi ambayo ilipaswa kuwa tayari imeamuliwa.
Yes, but you will note from the court records in various matters touching on shareholding and directorship that it's the plaintiff who keeps on filing application after application. If those applications can be done away with, then it will open an avenue for addressing the substance of the case.
Pande zote mbili zilikubaliana kufuata mwelekeo wa mahakama na kuanza mashauriano kwa lengo la kupunguza masuala yanayohitaji kuamuliwa. Kesi hiyo imevutia umma kutokana na umaarufu wa Direct Line Assurance ambayo ni miongoni mwa kampuni kubwa za bima. Wakili Kipkemoi Sang wa Daktari Macharia kwenye kikao cha leo akisema kuwa mteja wake alitekeleza maagizo ya awali ya mahakama.
In terms of showing cause, as you have cited, that is why my client has sworn an affidavit, showing cause as directed by the court. Even knowing fully well that procedures were floated from the beginning. We would like your Lord to look at what we are raising carefully. Give us a decision on the same.
Mahakama inatarajiwa kutoa uamuzi wake kuhusu maombi yaliyowasilishwa tarehe 12 Februari mwaka huu. Ben Kirui, Runinga ya Citizen, Nairobi.
Naam, taarifa hiyo ya Kirui ndio inatupeleka kwenye mapumziko ya kwanza ya Nipashe, lakini usiende mbali kwani tunarejea muda usiokuwa mrefu na taarifa zaidi. Naam, asante sana kwa kuendelea kutizama taarifa zetu, nasi tukiendelea kukufahamisha tulokuandalia ni kwamba kamati maalum iliyobuniwa kuchunguza visa vya ukatili wa kijinsia imeitaka serikali kutangaza mauaji ya wanawake kuwa janga la kitaifa. Haya yaliibuka wakati wa kamati hiyo inayoongozwa na aliyekuwa naibu jaji mkuu Nancy Barasa ilipowasilisha ripoti yake kwa Rais William Ruto mapema hii leo. Na kama Marian Nyambura anavyoarifu, ripoti hiyo imeonyesha kwamba asilimia 34 ya wanawake humu nchini wanapitia ukatili.
Support services.
Visa vya dhulma ya kijinsia vimekithiri mno nchini, macho ya Wakenya yakielekezwa kwenye visa vya ukatili dhidi ya wanawake, jambo ambalo lilichangia pakubwa hatua ya serikali kubuni kamati maalum ya kuchunguza haya.
Excellency, sir.
Mwaka mmoja baadaye, kamati hiyo imetoa mapendekezo ya jinsi ya kukabili ukatili huu, miongoni mwao ikiwa kutangaza mauaji ya wanawake kuwa janga la kitaifa.
And the reason for this recommendation, Your Excellency, is that once you declare it a national crisis, it will get the highest response from the highest office.
Asilimia 34 ya wanawake wa Kenya ni waathiriwa, asilimia 13 ya wanawake wakidhulumiwa kimapenzi. Kati ya mwaka 2022 na mwaka 2024, wanawake 1639 waliuawa.
Immediately, the CS responsible for this space will work with the colleagues, and within the next 1 month, we will have processes through cabinet under my chairmanship, and we will take the appropriate actions as have been recommended by the chair here.
Aidha, ripoti hiyo iliweka wazi kuwa wanawake wa miaka 30 hadi 44 ndio wameathirika zaidi. Kaunti za Nairobi, Nakuru na Meru zinaongoza kwa idadi ya visa vilivyoripotiwa.
Femicide is different. And if we treat it as any other homicide, then we miss out. And as I have said, Your Excellency, we miss out on the motives.
I am persuaded that you have identified the critical areas that if we address, we should be able to move the needle on this challenge. This report is more than a technical document. It is a reflection of voices, fears, and hopes of Kenyan people, especially survivors of gender-based violence.
Marian Nyambura, Runinga ya Citizen.
Mfanyibiashara George Gathu aliyeuawa kwa kupigwa risasi na afisa wa polisi mjini Karatina siku 10 zilizopita amezikwa nyumbani kwao eneo bunge la Mathira, kaunti ya Nyeri, huku kilio cha haki kwa familia yake kikisheheni. Kwenye mazishi hayo yaliyojawa huzuni na majonzi, jamaa, marafiki na wafanyibiashara wenza wameimulika tena idara ya polisi kwa utovu wa nidhamu kati ya maafisa wake waliomzunguka, wakimtaka afisa wa polisi anayedaiwa kumpiga risasi George kufunguliwa mashtaka ya mauaji. Marehemu amekumbukwa kwa ukarimu, ucheshi na weledi wake kwenye ulingo wa biashara.
Twaenda kwa somo yetu.
You are a remarkable man, dependable, loving and caring. You are the center of our world. You are one in a million to us. You made us laugh. You made us smile.
There is a God in heaven. He says he's a God of vengeance. I know he shall revenge. He shall revenge for us. And I know very soon he's going to wipe away our tears. George Gathu Matheri, it's not over till it's over.
Justice kwa George ni lazima, sababu huyo askari anajulikana ni wa hapa Karatina, amefungwa, amewekwa ndani, apelekwe kotini, afunguliwe mashtaka ya mada.
Mwaka unapoanza ni kawaida watu kujiwekea malengo ya maendeleo, huku wanawake wengi wakichukua fursa hiyo kuanza vyama vya kuwekeza pesa kwa nia ya kusaidiana na kuinuana kifedha. Hata hivyo, asilimia kubwa ya vyama hivyo haviendelei wala kutimiza malengo kutokana na sababu mbalimbali. Lakini mambo ni tofauti kwa kikundi kimoja kinachojulikana kama Comrades ambacho kinajivunia maendeleo chungu nzima huku kikimpa sifa mwanzilishi wake Elizabeth Mugo kwa usimamizi bora. Je, ndoto ya Elizabeth ilianza wapi na ni kipi haswa kilichomfanya awe tofauti na viongozi wengine? Hebu tusikilize simulizi yake katika makala yetu ya kwanza ya Mwanamke Bomba mwaka huu.
Naitwa Elizabeth Wanjiru Mugo. Najishughulisha na mambo ya kuendesha vikundi ya wamama. Hiyo ndio niliamua kufanya kwa sababu napenda wamama wakiwa pamoja na wakifanya kazi ya maana. Si ile tumezoea wamama wanaambianga wanaendanga kufanya kazi zingine hazisaidii. Mama yangu na baba yangu walikuwa watu wa biashara. Kwa hivyo biashara mimi nimeisoma kutoka kwa wazazi. Nikiwa mdogo mimi ndio nilikuwa nawachia mabiashara, nawachia maduka ya kuuza. Kwa hivyo hiyo imenisaidia sana kwa sababu hata saa ingine nasemanga nafanya multitasking kwa sababu nilifundishwa na wazazi. Nilikuja nikapata kijana mzuri alinioa, na hata saa hii tuko na yeye ndio bwana yangu na baba ya watoto wangu. So tuna celebrate kama ni miaka mingi, almost 40, we are going 40, celebrating 40 years tukiwa na yeye. Nilikuwa na dada ya bwana yangu alikuwa anafanya kazi kwa bank. So nikatumia hiyo platform, namwambia niko na mayai, niko na kuku, utanisaidiaje na wale wako huko mnafanya kazi nao. So hapo ndio nilitoka Gishagi nikajipata sasa niko naenda Nairobi, naenda naweka order, wakilipo niko hapo kulipisha. Nikajipata naanza kuinuka. Tulienda tukaingia mpaka City Hall kuuza. Nauza mayai na kuku. Nakumbuka mama mwingine alikuwa anafanya huko akaniuliza, unaweza leta mayai ya oda wapi? Pumwani. Kaniambia hapa tuko na tenda. Nikamwambia tenda ni nini? Akaniambia nitakusaidia kujaza. Kwa sababu tunatuletea kuku na tunafurahi. Si upanuke kidogo. Sasa hiyo ndiyo alinisaidia, akaniambia tenda inaigizwa hivi, unaweka hivi, alafu unakuja una supply. Kwa hivyo hapo mimi ndio nilianza biashara. So tukua pamoja, kuna mama mmoja alikuja akapoteza bwana yake, tukamsaidia. Nikawaambia sasa lazima tushikane. Sasa ile ya kushikana, ukijua nikipatwa na hii jangwa niko na my sister on me. Kwa hivyo tulikuwa tunakaa vizuri, hata tukienda tupewe kazi uwe ukose, tutakupatia we umekosa, ndio sote tukue tumepata. Hata saa hii nafurahi kwa sababu wao tulipatana nao those years, hata saa hii ni wao tutakuwa wazee pamoja, na tumepitia changamoto mingi sana.
Hivi sasa tukisikia Comrades tujue ni kina nani, wanafanya nini chini ya uongozi wako?
The majority ni wale tulianza biashara, alafu tukaleta wa marafiki zetu wako taaluma mbalimbali. So hao ndio comrades. Ukiona kitu comrades, ukiona comrades Medicare, ukiona comrades gani, zote ni comrades. Kwa sababu sasa tumekuwa tumepanuka, Mungu ametusaidia. But ile mahali tulianza hatusahauangi. Tunasemaga our humble beginnings. Hiyo ndio inatuweka pamoja. Tukianza kabisa tulikuwa kama wamama 50 hapo. Sasa hii tulikuwa watu wa biashara. Tukaambiana enda ulete rafiki yako mmoja ama wawili, hata wao wakuja watuongeze mawazo zingine. Ndio tukaenda, uko na mtu anafanya kazi hapa, tuko na bankers, tuko na watu career women on different platforms, wanakuja wanatuambia, wanatujoin. Sasa tukakuwa kama 98. Kitu moja niliangalia, wamama nikiitana mkutano wanakuja na gari, kaangalia hawa wamama, hizi gari zote kama ni mimi broker yao, Pesa ngapi ingekuwa inaingia hapa? Siku ile niliregister kampuni ya Comrade. Beside it, niliregister Comrade Insurance Agency.
Na nia yenu ilikuwa ni nini? Na baada ya hapo mulipanda vipi mpaka mkafika hapa mlipofika?
Hakuna ile safari na kuaga hii ni mteremko peke yake, lazima tunapanda. Kuteremka tumeteremka na tumepanda. Sisi we are very focused na ile kitu tunafanya. Accountability. Pesa ukiitisha unapeleka wapi? Tumeona chama wamama wanaitisha pesa, wengine wanaingia kwa ndege wanaenda. Na hii ndio nitaambia chair ladies wale wa chama, you respect the objective ile iliwaleta pamoja. 'Cause chama bila nidhamu, naambiaga wale wanaanza chama, hakuna chama, hata hakuna haja ya kuanza. Lazima mkuwe na nidhamu na muelewe hii mumekuja, lazima mu respect one another, mkuwe na heshima ya kila mtu na nidhamu. Mimi ningeambia wamama waache kuogopa namba, bora tu wakuwe na nidhamu na wakuwe na structures, wataenda mbali, wataenda mbali. Na vile ni mwaka mpya, ile umezoea kufanya, tunasemanga ndio kila season inakujaga, ndio ile ulifanya baya hukufanya umetimiza vizuri, na wewe una improve. Kwa hivyo improve transparency, hiyo ni lazima, kwa sababu utachukua pesa ya wenyewe na wakikuuliza ni ngapi hujui.
Naam, kazi kwenu chairlady wa vyama vya kina mama. Mwaka ni mpya, tuone mambo mapya katika vyama ambavyo tumeanzisha na vile ambavyo pia vinaendelea. Nasema tena, iwapo una mwanamke bomba ambaye ungependa tumwangazie, basi unaweza kuwasiliana nami kupitia 22422. Tutamtafuta na tutamleta hapa ili naye aweze kuwahamasisha wengine katika masala ambayo amebobea. Kwa hivi sasa tukiangazia mengine ni kwamba watu wawili waliopigwa risasi siku tatu zilizopita katika eneo moja la burudani huko Kitengela, kaunti ya Kajiado, wanalilia haki wakitaka polisi kufanya hima kuwachukulia hatua wahusika. Kupitia wakili wao Daniel Kanchori, waathiriwa wametaka uchunguzi huo kutotatizwa licha ya wale wanaodaiwa kuhusika kuwa maafisa wakuu wa upelelezi. Haya yamejiri huku maafisa wa upelelezi na wale wa halmashauri ya utendakazi wa polisi IPOA wakirejea eneo la tukio kukusanya kanda za CCTV kusaidia kwa uchunguzi. Mwanahabari wetu Gatete Njoroge anatueleza mengi.
Kanda hii ya CCTV eneo la tukio inaonyesha dakika chache kabla ya watu wawili kupigwa risasi. Kanda inanasa muda mchache baada ya vijana wanaodai kuzua vurugu kufurushwa ndani ya eneo hilo. Wanarejea na kuanza kurusha mawe ndani. Ni hapa milio ya risasi inasikika. Wa mbele anarudi nyuma huku mwenzake akirusha jiwe. Sauti ya risasi inasikika, anainama na kurusha tena. Malumbano yaliyoendelea kwa zaidi ya dakika 5 yakiwaacha watu wawili na majeraha ya risasi, mmoja akihudumiwa chumba cha wagonjwa mahututi baada ya kupigwa risasi 3 na mwingine yuko wadi baada ya kupigwa risasi 1.
One is already undergone a surgery. The other one is awaiting a specialized treatment for him to be assisted. This is actually a very sad situation.
Kanchori amesisitiza kamwe hawatasusia hadi pale wawili hao watapata haki.
We are asking the Independent Police Oversight and the Director of Criminal Investigation, and because we are told that there are police officers who are involved, that the highest level of investigation to be brought here.
Maafisa wa upelelezi wanaochunguza kisa hicho kinachodaiwa kuhusisha maafisa watatu wa polisi wakiwemo maafisa wawili wakuu wa upelelezi walirejea eneo la tukio walikopata kanda zaidi za CCTV. Maafisa wa IPOA pia walifika eneo la tukio kwa shughuli sawia. Polisi wanashikilia kuwa afisa mmoja kati ya wawili waliokuwa kwenye eneo la tukio Ameandikisha taarifa na kusalimisha bunduki yake. Haya yamejiri huku wafanyibiashara eneo hilo wakilalamikia kile wanadai ni utovu wa usalama. Wanasema siku moja kabla ya tukio la ufyatulianaji risasi, kuna wezi waliovamia eneo hilo.
Tungetaka polisi watupatie security, watuongezee. Kama itawezekana, watupatie AP awe hapa usiku, ndio hizi visa za ulaghai, la wizi na kupigana marisasi zisiwe katika hii complex.
Gatete Njoroge, Runinga ya Citizen.
Baadhi ya Wakenya walioelekea nchini Saudi Arabia kufanya kazi za nyumbani wameelezea madhila waliopitia kabla ya kuamua kurudi nyumbani. Baadhi yao wanadai kuteswa na waajiri wao, kufanya kazi kwenye mazingira magumu na hata kunyimwa mishahara na chakula. Na kama anavyoarifu mwanahabari wetu Francis Mtalaki, ripoti ya shirika la Oxfam imebaini kwamba asilimia 89 ya visa vya dhulma za kijinsia humu nchini ni vya wafanyikazi wa nyumbani.
Amina Mohamed Hamisi alikata shauri kuelekea Saudi Arabia kufanya kazi ya nyumbani mwaka 2018. Hali ngumu ya maisha na kuwatafutia wanawe, wakati huo akiwa na matumaini tele ya kubadili hali yake. Alipotua Saudia, anadai masaibu yalianza katika uwanja wa ndege.
Zile vitu zote ambazo kwamba umekwenda nazo unavua, unatia kwenye bagi, unampa yeye. Ushapokonywa document ukiwa Jidda, maanake mimi nilienda Dammam. Kwa hiyo ukiwa Jidda tayari document zote wanachukua. Ukifika pale pia nguo zako hutumii, wanakupa zao ambao kwamba ni uniform ambazo zishatumika. Na mimi at that time nilikuwa na mwili mzuri alhamdulillah, ambapo kwamba uniform nilizopewa kwanza zilikuwa ndogo. Changamoto ya kwanza inaanzia ni mwili. Ukiwa na msambwanda, yule mama pale ndani hauna amani naye.
Amina ni mmoja wa mamia waliofika kujieleza na kutoa maoni yao mjini Mombasa kutokana na madhila anayosema kamwe hawezi kuyasahau.
Kwenye chakula, kwenye malazi, sawa sawa, alafu hutoki nje, hakuna off. Alafu pesa yenyewe yenye unapawa huruhusiwi kutuma kwa akaunti yako, unaambiwa mtumie mtu wako, na katika mtu ambaye atuma pia si wale, kunaitwa mtu, so mpaka hiyo siku aje.
The issue of enforcement may be wanting, but then again we have issues of awareness as to the requirement of the law, giving it publicity.
The home is a recognized place of work, so it means that it should be accorded all the safety nets and supervision that other workplaces enjoy.
Baada ya mwaka mmoja na miezi mitatu alisalimu amri na kukata shauri kurudi nyumbani, ambapo visa vya mateso na wafanyakazi kuuawa vimeongezeka, idadi hii ikichangia kwa dhulma za kijinsia.
Wafanyikazi wa ndani ya Kenya ndio tumeishi tukidhulumiwa, tukifanya kazi nje ya muda na hata pia watoto wadogo wengine wakiandikwa kazi.
Employers of domestic workers wana contribute to 89% of GBV, na ndio kwa maana kazi yetu ya domestic work tunahakikisha tuna sensitize domestic worker maswala ya decent work na vile pia ya kuripoti maswala ya GBV.
Wafanyakazi hawa sasa wanataka kutekelezwa kwa mapendekezo ya kongamano la 189 na 190 ya leba duniani yanayotaka mataifa yote duniani kuwatambua kihaki na kuwaheshimu wafanyakazi wa nyumbani na kazi zao. Francis Mtalaki, Ringa Citizen, Mombasa.
Na katika eneo la Laikipia Kaskazini, elimu imegeuka kuwa mapambano ya kila siku dhidi ya hali ya hewa, njaa, kutelekezwa na ukosefu wa usalama. Katika shule ya chekechea ya Namunyak, miti imekuwa madarasa, vitabu ni vya ardhini na usalama wao si wenye uhakika. Watoto wenye ari ya kupata elimu wanalazimika kuvumilia hali ngumu ya hewa, huku wazazi wakihofia usalama wao. Mwanahabari wetu Sharon Nkonge anatupa taswira kamili ya shule hiyo.
Upepo mkali unavuma ghafla katika shule ya chekechea ya Namunyak. Vumbi linapaa hewani likimlazimu mwalimu kukimbia kutoka chini ya mti alipokuwa akifundisha. Vitabu na makaratasi yanarushwa na kusambaa kote shuleni huku wanafunzi wakijisitiri kwa kufunika nyuso zao na kushikilia vitabu vyao vichache, upepo na jua vikiteka kabisa nafasi ya darasa.
Watoto ni wengi hapa, niko na watoto 66, lakini wengi wako nyumbani kwa sababu ya class, kwa sababu sina darasa. Wazazi wao wanasema watoto wanagonjeka juu ya upepo, wanagonjeka macho juu ya vumbi. Sasa wako nyumbani wamejaa kijijini.
Wanafunzi hapa Wanasoma chini ya miti. Hakuna darasa, hakuna madawati wala vitabu vya masomo. Watoto hukaa chini kwenye ardhi kavu wakiandika kwenye vumbi kwa kutumia vijiti kama zana zao pekee za kujifunzia.
Darasa hatuna, viti sasa, hata kama hatuna darasa ni viti tuko nazo hatuna. Sasa sisi ni kujikakamua tu kukaa kwa hii kifuli. Hii kifuli tumekaa miaka 3, 3 years, na bado tunakaa tu kwa hii kifuli.
Watoto wanaandika chini, hawana vitabu, hawana blackboard, walimu hawalipwi. Hii ni kijiji tu wanashikana, wanawapea hiyo kitu kidogo kidogo ili waweze kujisaidia kwa familia zao.
Mwalimu hutumia kijiti kuchora herufi na nambari ardhini. Hakuna vyoo, jambo linalowalazimu wanafunzi kutumia vichaka vilivyo karibu.
Kitu kama toilet, hakuna mahali tunaweza sema hata watoto wanaweza jisaidia. Wanajisaidia kichakani. Hatuna darasa. Walimu mwenyewe, mwalimu ni mwanadada. Na ukijaribu kuangalia ladies wanapitia changamoto mingi sana, si mtu wa kukimbia na kwenda kujisaidia msituni.
Licha ya changamoto hizo, watoto hawa bado hurudi shuleni wakiwa na matumaini, wakitamani kujifunza, wakishikilia ahadi kwamba elimu siku moja itabadilisha maisha yao.
Mimi naomba badala ya kutuletewa maharagwe na mahindi, si afadhali tuletewe darasa.
Kadri upepo unavyoendelea kuvuma na vumbi kujaa hewani, mustakabali wa Namunyak unaendelea kuwa shakani. Wakazi sasa wanaomba serikali na wafadhili kuingilia kati kabla kizazi kizima hakijaachwa nyuma. Sharon Nkonge, Runinga Citizen, Kaunti ya Laikipia.
Na tukigeukia spoti sasa ni kwamba viongozi wa ligi kuu ya Kenya Gor Mahia FC wamerejea mazoezini huku wakijiandaa kwa pambano gumu dhidi ya Sofapaka Jumamosi kwenye uwanja wa Taifa wa Nyayo. Gor Mahia ilishinda mkondo wa kwanza kwa 2-0 kwenye uwanja wa Dandora, lakini benchi la kiufundi haliachi chochote kwenye ligi ambayo inazidi kuwa na ushindani mkubwa. Gor Mahia wamekuwa kwenye msururu mzuri wakishinda mechi 5 kati ya 7 zilizopita bila kupoteza. Sare hizo mbili katika kipindi hicho zimekuwa katika mechi za ugenini dhidi ya Bandari huko Mombasa na Shabana huko Kisii. Wasiwasi pekee wa jeraha ni la shambulizi Felix Oluoch ambaye atakuwa nje kwa wiki 2 zijazo. Na mtazamaji, tutakomea hapo kwa leo. Naitwa Mwanahamisi Hamadi, kwa niaba ya wenzangu wote waliofanikisha taarifa hizi nasema asante sana. Mimi na wewe tukutane kesho kwenye Jukwaa la Afya tukiwa tunaangalia jinsi gani ya kuweka malengo na maamuzi bora mwaka huu wa 2026 ambayo yatakuwa yanaambatana na afya yako. Hadi hapo kesho, kwa heri.